Vita kati ya mwanamke na joka huwakilisha pambano kuu kati ya wema na uovu, kati ya waumini wa Mungu na hata wale wanaodanganywa na joka. Ufunuo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Mwanamke huyu mtakatifu aliyevikwa mwanga wa jua huwakilisha kanisa la kweli la Mungu. Mtoto aliyekaribia kuzaliwa ni Yesu. Na taji ya nyota 12 ilikuwa kichwani mwake huwakilisha wanafunzi 12 wa Yesu. Picha hii hudhihirisha kuzaliwa kwa dini la Kikristo na uongozi wake katika karne ya kwanza katika dini la mitume. Onyesho hii hubadilika kwenye mstari wa 3 na 4 panaposema, kisha ishara nyingine ikaonekana mbinguni, ikaonekana joka kubwa jekundu lenye vichwa 7 na pembe 10 na taji 7 katika vichwa vyake. Mkia wake ukakokota theluthi ya nyota zote angani na kuziangusha katika nchi. Ndipo lile joka likasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa karibu kuzaa ili apate kumula huyo mtoto mara tu atakapozaliwa. Kiukweli shetani yeye lile joka jekundu alitia jitihada ili amwangamize Yesu wakati angalikuwa mtoto. Kwa kupitia mfalme Herode akaua watoto wachanga ambao ni wavulana kule Betlehemu wenye umri wa miaka 2 na chini ya miaka hiyo. Kwa kuwaua alitaka kuua Yesu Masihi angalikuwa mtoto. Wakati alipopiga skwata, shetani aliamua kutumia viongozi wa kidini na hata viongozi wa Kiroma kwa kusulubisha Yesu. Ni sawa na katika zama hizi, shetani huendelea kutekeleza mpango wake kupitia katika mamlaka ya kidini na serikali ili aweze kufika kwenye mpango wake wa kushambulia Mungu na wafuasi wake. Tofauti na hayo, shetani hakushinda aliposulubu Yesu msalabani, kwani Yesu siku ya tatu alifufuka na kupelekwa mbinguni. Ufunuo 12 mstari wa 5 humaanisha kuwa yule mwanamke akazaa mtoto mwanaume atakayetawala mataifa yote kwa fimbo yake ya utawala ya chuma. Lakini huyo mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Kwa kweli Yesu alifufuka akatoka kaburini na kupelekwa mbinguni anapofanyia kazi yake katika mahali pakatifu pa mbinguni. Kwa kuegemea kwenye historia na unabii katika Danieli sura 7 Ufunuo 12 mstari wa 6 pameandikwa, yule mwanamke akakimbia jangwani ambako Mungu alikuwa amemtayarishia mahali ili apate kutunzwa huko kwa muda wa siku 1260. Miaka hii ya 1260 inahusu nguvu za ufalme wa upapa na unyanyasaji uliotokea katika enzi za giza katika mwaka wa 538 kabla Kristo hadi mwaka 1798 baada ya Kristo. Kwenye mstari wa 7 hadi 12, mistari hii inahusu vita inayoendelea kati ya Mikaeli na Joka, pia na ushindi wa wale wanaoshinda Joka kwa damu ya Yesu Kristo. Mstari wa 13 hadi 16 inahusu Joka au shetani anayetumikia katika upapa kwa kunyanyasa mwanamke ambaye ni kanisa la Mungu la kweli linalojificha jangwani. Tunafahamu hivi vyema kuwa miaka 1260 huzungumziwa kwenye fungu la 14. Ikiwa unataka kuelezewa zaidi juu ya miaka 1260, angalia video fupi ya 13 inayohusu miaka 1260 ya vita. Ufunuo 12 mstari wa 17 huhitimisha kwa kuonyesha kukasirikia kanisa la Mungu la kweli kwa shetani. Fungu hili huelezea kuwa atapigana vita na mabaki wa Mungu, wale wanaozitii amri za Mungu na kuushika ushuhuda wa Yesu Kristo. Leo shetani huchukia mabaki wa Mungu wanaoishi duniani katika siku hizi za mwisho, wale wanaozitii amri za Mungu na kuushika ushuhuda wa Yesu Kristo. Ni kitu muhimu kuelewa kwamba tumeanza nyakati za siku za mwisho kutoka mwaka wa 1844 wakati Yesu alipoingia katika chumba cha patakatifu pa mbinguni kama kuhani mkuu ili kukamilisha kazi yake kama kuhani mkuu wetu. Angalia video fupi ya kwanza hadi 6 ili uweze kuelewa zaidi kuhusu huduma ya Yesu Kristo mbinguni hadi leo. Unabii upatikanao katika Ufunuo 12 unahusiana moja kwa moja na historia na hata unabii wa Danieli 7. Na hata leo shetani anaendelea kufanya kupitia viongozi wa kidini na serikali za hapa duniani kama alivyotenda katika vipindi vilivyopita. Sasa hivi shetani anadanganya dunia yote ili imfuate kwa kujificha kwa upapa ndani ya muonekano wa kidini wa kuunda chama cha madini. Kwa kufanya hayo, Wakristo hutii na kufuata upapa kwa kutunza siku ya kuabudu iliyowekwa na dini ya Kikatolika ambayo ni Jumapili, Dimanche.
badala ya kutii amri za Mungu, ikiwemo siku ya saba takatifu ambayo ni Sabato ya Mwenyezi Mungu. Utaendelea kuelewa zaidi katika video fupi zitakazofuata. Utafahamu yanayoendelea huku duniani na hata itakayotokea hivi karibuni, na kuomba kufuata mfalme na mwokozi wetu ambaye ni Yesu Kristo.